Jazakallahu khaira, Allah kubariki katika hilo. Hatusemi tuwapinge wazee, hatusemi tuwapinge wazee. Wewe soma somo gani hapa? Hivi uweze kusolve problem za maprofesa, ushinde kuongea na babako akuruhusu kuoa? Problem la profesa walisolve, bichwa wasolve problem lake kaliandika. Ushinde baba yako ambaye pengine kafika form 4 kumdainisha na kumconvince kwamba mimi nataka kuoa. Mimi nakwambia kitu kimoja, wazee wanaume ukiwafungukia wanakuelewa. Mwambie mzee, unga ushazidi maji, muda wowote hapa hatari. Funguka, mconvince, ongea naye vizuri kwa maneno mazuri, wallahi anakuelewa. Kisha mwelekee Allah alainishe moyo wake. Usiende ukasema madamu hataki mimi nitaoa. Hatusemi kama ndoa haisihi. Wewe si mwanamke huna walii. Wewe si mwanamke huna walii. Waweza ukaoa kama mzee wako hajui. Anafahamu huyu kijana, mimi nimeoa mke wa pili, hata mke hajui mtu yoyote kwetu. Mtu yoyote. Nimefika msikitini nikamwona imamu, nikamwambia imamu njoo. Ingia kwenye gari. Wanipeleka wapi? Hebu tuende. Ukapinda nyumba, utakuwa shahidi naoa. Ha? Naoa. Wewe msihi, tunapelekea baba huyu mke wangu, atamrusha. Lakini zungumza naye. Ukihisi humwezi, tafuta mtu anayemweza. Mjomba, shangazi, babu, zungumza naye. Imeshindikana, nenda msikitini kwa shekhe, mwambie akupeleke kaoe. Swali la kwanza limekuja, ni ipi hukumu ya mume kumzuia mkewe asifanye kazi kwa kumwahidi atamlipa na halafu asimlipe? Huyu mwanamume athim, liko wazi. Tena nazungumza na nyinyi. Unapoenda kuposa ukaambiwa mimi nataka binti yangu aendelee kusoma kisha afanye kazi, ukasema haya, umeshafunga ahadi. Ukiivunja ahadi, wewe una alama katika alama za wanafiki, kwa kuwa ulikubali mwanzo sharti. Bora ungelimwambia mwanzo kwamba kwa hilo mimi binti wako simuwezi. Kwa hiyo huyu aliyemzuia anapata madhambi kwa kuwa alishakubali mwanzo kwamba atamsomesha. Wa ila labda umeongea naye mwenyewe binti akakubali mwenyewe. Tena hapa njia nyingine, kama ulitoa sharti kwamba haya atasoma, kisha baada ya kumuoa ukampa da'wa, ukamconvince, akakubali kwamba yalla haya nabakia na leo watoto. Mzee hana kauli tena, kwa kuwa aliyekewa sharti amelikubali. Lakini akikataa itabidi tu umpeleke kazini mtoto wa watu. Au umemwahidi utamlipa, umlipe. Usipomlipa Allah anayeandika haya, na hili ni deni ambalo lipo shingoni mwako, utamlipa yaumul qiyama, utamlipa yaumul qiyama. Waoweni hao, zungumzeni nao, wanazungumzika. Kama unataka abakie nyumbani atabakia. Wanawake hawana makubwa, mimi nakwambieni, na wale pale wananisikia wenyewe, wanawake hawana makubwa, hawataki milioni kwa mwezi. Ukimpa 100,000 tu ndani, hafanyi kazi yoyote, 100,000 ukampa yeye imemtosha. Si wamlisha wamvisha kila kitu, siagi imeisha si wewe, majani chai imeisha si ni wewe, yeye 100,000 yake si ni safi. Akitaka kwenda harusini sare sio kata wewe. 100,000 yake yeye kama atataka atanunulia baba yake ice kama atataka, lakini ice cream yake yeye amnunulia wewe. Zungumzeni wanazungumzika. Mkiwaahidi muwafanyie mlioahidi. Ni ipi afanye mwanamke mwema anapozuiliwa na mumewe katika suala la kutafuta elimu? Yeye anataka kusoma, mumewe anamwambia usisome. Huyo sio mume kwake, huyo sio mume kwake, ni haki yake kudai talaka. Kwa nini amemzuia katika jambo la wajibu? Mtume anasema talabul ilm fariidatun ala kulli muslim, muslim ta'ummu, inawaenea. Kwa hiyo ni amri ya lazima. La ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe wakati wa maasi ya Allah. Ikiwa unamwasi Allah katika amri hiyo, acha amri hiyo, usimtii. Mwambie kwa hili sikutii na kwenda kusoma, niipe talaka yangu, nitaolewa na mwanamume ambaye ataniruhusu kwenda kusoma. Kwa hiyo hiyo ndiyo Jawabu lake. Jazakumullahu khairan. Jazakallahu khairan. Anda kusoma tibi Uturuki. Tarudi kule kule katika makubaliano yenu kabla. Ikiwa hamkukubaliana, basi kuna haki ya kila kitu. Mamlaka ya mke anayo mwanamume. Jambo la taa ya mwanamke kwa mumewe ni kubwa mno. Jambo la mke kwa mwanamume ni kubwa mno. Kutosha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ikiwa mwanamume, labda tupe mfano, anasema ikiwa mwanamume anatokwa na usaha mchafu, amefanya atokwa na usaha kutokea unyayoni mpaka kwenye utosi wake, mwili mzima, kisha mwanamke akaamua arambe kwa ulimi wake pasina kuchukia, karidhia kwamba anamsafisha mumewe kwa ulimi wake, karidhia. Mtume anasema ma addat haqqahu, bado hajatimiza haki ya mumewe. Yani iliyo ni kubwa zaidi ya hiyo. Satakiwa kama unasoma tibi usiende. Kadhalika iwe mmekubaliana, la tusafiru almar'a illa ma'a dhi mahram, hasafiri mwanamke isipokuwa na maharimu wake. Wasafiri na nani huko? Kwa hiyo ana haki katika hili. Ama jambo la ilmu ya kisheria, na pia ikiwa elimu ya kisheria kusafiri pia haitafaa. Hiyo na kuna kusoma tauhidi huko Madina haitafaa. Si Mtume alimwambia sahaba ameenda jihadi, mkewe kaenda hija, akamwambia nenda kahiji naye mkeo, asiende peke yake. Hija ibada adhim, rukn min arkani alislam. Kwa hiyo hilo liangalie katika hilo ambalo amelitaka. Jazakallahu khaira. Je, mwanamme akenda kuoa kwa huyo mwanamke kabla ya kuoa, lakini mwanamke ndiyo anataka kuendelea na elimu ya degree, yani kabla ya kumuoa anataka kuendelea, katoka form 6, ila wazazi wake hawana fedha za kumsomesha binti yao, mwanamme akamuoa akasema atamsomesha yeye. Sasa swali lipo hapa, baada ya kumuoa ikafika mwaka yule mwanamme akafa na hali ya kuwa hajatimiza ahadi aliyoiweka kwa mkewe. Je, hapa itakuwaje? Mume atakuwa na jukumu au la? Dalili ya mwanzo, ikiwa mmekubaliana na asome, asome. Itakuja sasa kuvuliwa kwamba je, katika huo mwaka alikuwa na uwezo wa kusomesha huyo mwanamme? Kasema nitamsomesha, lakini hakuwa na uwezo, la haraj wala alaihi shay, kwa kuwa hakuwa na uwezo katika hilo, lakini uwezo kaupata na aliahidi atamsomesha digirii, atakuwa haki yake kumsomesha kwa sababu ni ahadi aliyoifunga. Wallahu a'lam. Ingawa tulizungumza, mwanamke anataka kuolewa, baba yake kagoma mpaka amalize university. Sisi tunamwambia huyo mwanamke atafute anayemweza mzee wake azungumze naye, kwa kuwa mwanamke ana idhini ya walii wake, hawezi kujiozesha mwenyewe. Aliyeshika mamlaka ni babake akiwa yuhai, yeye ndo mwenye idhini, hawezi kuozesha yoyote wakati yeye yuhai mpaka aruhusu kwamba ozesha wewe. Kwa hiyo atafute mtu anayemweza baba yake azungumze naye. Na mara nyingi mtoto anakuwa na mtu wake, pengine msikitini uko na shekhe wake. Shekhe akisema hapindui, kwa sababu siku zote tunasema mwanafunzi kwa mwalimu wake ni mateka. Yani mwalimu akwambia amri, wewe unakuwa yani huna namna, waitii tu wewe, hata kama muda huna, lakini bado kasema mwalimu utatekeleza. Kwa hiyo mtafute mwalimu wake wa msikitini huko, mwambie bana wewe kadha kadha kadha, akenda akizungumza naye jambo litakuwa. Haikuwa muombe Allah jalla jalla wa ala. Hii si shauri watu, sheria imeruhusu kwenda kwa kadhi ukataka haki yako hili, lakini liangalie maslahi na mafsadi katika hilo. Ikiwa haina budi basi tatumia njia hizo, ikiwa budi ipo basi tulia kwanza, fanya subra. Alizaliwa nje ya ndoa, idhini yake ipo kwa kadhi, yani katika kadhi wa mji ndo ana idhini ya huyu binti alizaliwa nje ya ndoa, sio ambaye amesababisha hilo. Hakuna kadhi katika mji ataozeshwa na shekhe wa mtaa. Hakuna shekhe wa mtaa ataozeshwa na imamu wa msikiti hapo wa Ijumaa, imamu mkuu. Hakuna msikiti wa Ijumaa, basi msikiti wote imamu atasimamia ndoa yake, ambayo hayo hayafiki huko. Makadhi tunao Mashekhe wapo katika mji yetu, alhamdulillah. Shekhe maanake shekhe anajulikana kiserikali, ndio shekhe anazungumza, sio kwa sababu unataka kuolewa au wewe mabinti wa watu watakumuoa, ambia utakuwa uozeshwe na shekhe, tafuta shekhe huko, shehe wako. Shehe wa serikali wamemuozesha kwa mamlaka aliyokasimiwa na kadhi. Wallahu a'lam. Je, asema katika swala la mtu kusafiri na maharimu wake, je, kuna masafa maalum? Masafa ambayo yanazingatiwa kusafiri ni urfu. Urfu yani desturi ya jamii husika, kwamba hii tunahesabu ni safari, yazungumzwa safari. Mathalan, mtu akitoka hapa akenda mfano mjini, kenda wapi? Kenda mjini, au sema kenda kasafiri, tunasema kasafiri, sema kenda mjini, basi hii sio safari ya maharimu, bali hii watatoka wanawake wawili, asitoke peke yake bila ya maharimu, na mwanamke mwenziwe anaweza akatoka naye, na mama yake, na dada yake, na shoga yake, wanaweza wakaenda mjini, hakuna katazo. Lakini katoka hapa Dar es Salaam, tunasema kasafiri kana Dar es Salaam, kasafiri, hiyo ni safari katika sheria, anatakikana aende na maharimu yake. Kwa tunaangalia urfu inasemaje katika hiyo safari. Je, yazingatiwa ni safari, yazingatiwa matembe, kaenda tu akasafiri, basi hiyo ni safari katika sheria, inatakikana aende na maharimu. Hiyo si safari, ataenda na mwenziwe, asiende peke, sababu mwanamke atakikana kutembea peke yake kwa maslahi fulani. Wallahu a'lam. Allah najua. Jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la